Kwanza ni tumie fursa hii kumshukuru sana Mungu muumba wa vyote ambaye ametuwezesha kufika katika uwanja huu, na uwanja huu ni mwendelezo katika ziara ambazo nimekuwa nikifanya kila mara katika ufuatiliaji wa miradi hii iliyo chini ya wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi. Ni mwezi wa 12 tulikuwa hapa pamoja na Mheshimiwa Wabunge mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kukagua maendeleo ya uwanja huu. Lakini nitumie fursa hii kuwapongeza sana taasisi zinazosimamia uwanja huu wa ndege wa kimataifa hapa Mbeya. Kwanza nikianza na wenzetu TANROADS ambao ndio wamesimamia ujenzi wa runway, ujenzi wa ufungaji wa taa pamoja na jengo ambalo mmeliona hapo nyuma. Lakini niwapongeze pia mamlaka ya viwanja vya ndege nchini kwa kuhakikisha kwamba uwanja huu unakuwa na ubora unaotakiwa sawasawa na ulivyopewa vigezo vyake. Na zaidi pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye amewezesha fedha kutolewa kwa ajili ya kujenga kiwanja cha kisasa na bora kabisa ambacho kina umbali wa kilomita 3.3, lakini kimegharimu fedha nyingi. Ukienda upande wa runway, sehemu inaporukia ndege, imegharimu takriban bilioni 14 na point, lakini jengo hili limegharimu bilioni 14.75. Ukienda taa ambazo ndizo zinafanya ndege itue wakati wote usiku na mchana masaa 24 imegharimu takriban bilioni 5.01. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na malengo na makusudio ni kufanya uwanja huu uwe ni sehemu pekee ya uwanja ambao unatumika kwa mikoa ya kusini mwa Tanzania, lakini na nchi jirani za SADC zote. Na kwa maana hiyo uwanja huu umeshaanza kupokea ndege. Ndege nyingi tu zinakuja kutoka Kongo, zina fuel hapa, zinatoka Malawi, zinatoka Zambia, then zinaendelea na safari. Kwa kuwa hili jengo sasa la abiria ambalo ndio lilikuwa bado na ambalo ni abiria kwa maana ya wa ndani na abiria wa kimataifa, ambalo tulitaraji likamilike tarehe 26 ya mwezi huu wa pili, lakini kutokana baadhi ya vifaa vingi vimefungwa, lakini baadhi ya vifaa vichache tu kama alivyosema consultant vimechelewa. Kwa tunataraji kwamba ndani ya mwezi ujao jengo hili litaanza kufanya kazi, kwa sababu vifaa vyote vitakuwa vimefika na vingine vimeshafungwa na vingine viko kwenye meli kuja kwa ajili ya kufunga. Na kwa maana hiyo basi nitoe rai kwa Watanzania wote Mbeya na wana nyanda za juu kusini na nchi za SADC kwamba hili ni lango muhimu la uchumi wa nchi yetu. Na kwa maana hiyo kuna ndege zingine ambazo serikali imeagiza, ndege 5, ikiwepo na ndege moja ya mizigo ambayo mwezi ujao wa tatu itafika hapa nchini. Na miongoni mwa viwanja ambako itakuwa inatua hiyo ndege kutokana na ubora wake ni pamoja na kiwanja hiki cha Mbeya kwa maana ya Songwe, itakuwa inatua pia Mwanza, itakuwa inatua Kia, itakuwa inatua pia JNIA Dar es Salaam. Lakini kwa upande huu wa nyanda za juu kusini kuna mazao mengi ambayo wananchi wanajishughulisha kwayo. Kwanza mazao ya kilimo kwa maana ya wanalima sana parachichi sasa hivi kama dhahabu ya kijani, lakini kuna ndizi ambazo zinatoka mashambani moja kwa moja, tunategemea ndege hizi zitumike kwa ajili ya kusafirishia. Kuna mazao kama chai, kuna pareto, kuna mazao mengi, lakini maua na nyama. Kwa hiyo ndege hii ya mizigo itakayokuwa na uwezo wa kubeba takriban tani kati ya 50 mpaka 56 itakuwa ni mkombozi na msaada mkubwa sana kwa nchi ya Tanzania, hususani wakulima na wafugaji kwa ajili ya biashara na kusafirisha mazao yao moja kwa moja kwenye soko la duniani, hususani China pamoja na nchi za Ulaya. Kwa maana hiyo sasa tujipange, maana serikali imefanya, inafanya, inaendelea kufanya na kuzidi. Kwa hiyo ni sisi wananchi kutumia fursa hizi ambazo zipo, na baada ya hiyo ndege kwanza, maana yake hata fursa za kujenga zile tunaita vyumba vya kutunzia ubaridi ama cold rooms, kuna eneo ambalo wenzetu wameshatenga wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini, kwa maana kwamba litajengwa upande huu. Kwa hiyo facilities zote muhimu kwa ajili ya usafirishaji wa hizo bidhaa na mazao hayo niliyotamka na maua zitakuwepo. Hiyo ni rai yangu kwa wananchi wote.
Naitwa Mhandisi Danstan Komba, ni meneja wa kiwanja hiki. Awali ya yote, kwa namna ya pekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, mama yetu mpendwa kabisa, Mama Samia Suluhu Hassan, Kwa namna ambavyo anauangalia mkoa wa Mbeya, hususan mamlaka ya viwanja vya ndege kwenye eneo hili la viwanja vya ndege, hasa ujenzi wa kiwanja chetu cha ndege cha Songwe kwa sasa. Kumekuwa na maendeleo makubwa sana katika uwanja wetu huu, maboresho ya miundombinu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ametutendea haki kwa maana ya kufanya miundombinu yetu sasa iwe wezeshi. Niseme tu kwa sasa jengo letu liko katika hali nzuri na lina miundombinu yote ambayo tunaitegemea kuipata ili kuweza kuwahudumia abiria na wateja wengine ambao watakuwa wanatumia kiwanja chetu cha Songwe. Kwa namna ya pekee sana nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, amekuwa karibu sana kufuatilia maendeleo ya ujenzi wa kiwanja chetu cha ndege. Lakini pia amekuwa karibu kushauri na kuleta nguvu ya ziada kuhakikisha kwamba uwekezaji huu ambao Mheshimiwa mama yetu mpendwa Mama Rais Samia Suluhu Hassan unakuwa wa mafanikio na matunda na unafanyika kwa wakati. Hiyo ni pamoja na kutoa maelekezo tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti, ambapo sisi kama tuliopewa mamlaka ya kusimamia viwanja pia tumekuwa tukiyapokea na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo baada ya ujenzi huu, uwekezaji huu kukamilika, kama nilivyosema, tunayo miundombinu wezeshi kabisa ambayo sasa watumiaji wetu watakuwa wakutani na changamoto katika kufanya safari zao kwenda maeneo mengine ya nchi. Lakini katika uwekezaji huu tunayo miundombinu ile muhimu kwa maana ya mashine za ukaguzi wa abiria na mizigo, lakini pia tunazo mitambo, mifumo ya usalama kwa maana ya CCTV camera. Tusisahau pia tunayo mifumo kwa ajili ya ubebaji wa mizigo, baggage conveyor. Tunayo lift kwa ajili ya wale ndugu zetu ambao wanakuwa na changamoto za viungo. Tunayo mikanda kwa maana ya escalators kwa ajili ya kupanda ngazi kwenda sehemu ya kuondokea abiria, ukumbi ule wa mwisho. Lakini pia jengo letu hili lina mifumo wezeshi kabisa ya hali ya hewa kwa maana ya mfumo wa upoozaji wa hewa, air conditioning, ambayo iko katika kiwango cha ufanisi kabisa. Kwa namna ya pekee sasa nichukue fursa hii kuwaomba wakazi wa Mbeya lakini na nyanda za juu kusini. Kwanza watu wajue sasa hivi kiwanja chetu kina miundombinu safi na salama ambayo sasa iko tayari kutoa huduma wezeshi kwa abiria wetu lakini na watumiaji wengine. Lakini pia kiwanja chetu sasa kinafanya safari za usiku. Hili naomba wananchi wa Mbeya lakini na nyanda za juu kusini tujue hilo kwamba sasa kiwanja chetu hapa hatuna vikwazo katika kusafiri. Muda wote ule masaa 24 tuko tayari kuwahudumia. Na sisi tuliopewa dhamana ya kuitunza hii miundombinu tuko tayari kabisa kuunga jitihada za Mheshimiwa mama yetu Mama Samia, lakini pia na mawaziri wetu kwenye wizara, ili kwamba miundombinu hii iliyowekwa sasa ikalete mafanikio na matunda kwa wakazi wa Mbeya, mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini na nchi kwa ujumla wake. Na wananchi pia, njooni kiwanja chetu cha ndege, tunazo fursa za uwekezaji. Tuje tuwekeze katika kiwanja chetu kwa maana ya kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia kuinua kipato cha mkoa na kipato cha nchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo niombe tu wananchi wa mkoa wa Mbeya na mikoa ya jirani, mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe na mikoa mingine, watumie miundombinu ya kiwanja hiki cha ndege. Matarajio yetu kama kiwanja ni kuendelea kutoa huduma wezeshi kwa watumiaji wote. Lakini la pili pia ni kukifanya kiwanja hiki kiwe kitovu cha usafiri wa anga katika mikoa ya nyanda za juu kusini, bila kusahau kuunganisha na nchi jirani za Malawi, Zambia na Kongo, ili sasa ikiwezekana tupate ndege za kutoka katika hizo nchi zipitie Songwe ziende Dar es Salaam au Dodoma. Kama nilivyosema, kiwanja chetu ni kina miundombinu ya kimataifa. Kwa hivyo lazima tufanye jitihada za makusudi sasa, ikiwemo nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari kukitangaza kiwanja chetu ili sasa kiweze kutumika. Uwekezaji huu uliofanyika na Mheshimiwa Rais uweze kuwa wa matunda na manufaa kwa mkoa wetu wa Mbeya, lakini na kwa nchi kwa ujumla wake. Tuweze pia kuunganisha mkoa wetu na nchi jirani na mikoa jirani. Lakini mwisho wa siku tuwe na maisha ambayo sasa, kwa sababu usafiri wa anga sio anasa, usafiri wa anga unawezesha watu wafanye biashara zao waende Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sasa mtu anaweza akaondoka asubuhi akaenda Dar es Salaam akafanya biashara zake, lakini jioni akarejea kuungana na familia, lakini kuendelea na majukumu mengine ambayo yapo katika maisha yake ya kila siku. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana mheshimiwa.
Mimi kwa jina naitwa Engineer Masige Matari, meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya. Niko hapa kama msimamizi mkuu wa jengo hili la uwanja wa ndege. Jengo hili, Mheshimiwa Waziri, lilianza mwaka 2021 mwezi Aprili. Lakini tunaona kiasi gani tumechelewa kumaliza jengo, sababu ziko nyingi. Kwanza sababu kubwa Jengo hili lilikuwa na kuweka system nyingi, system ya umeme, system ya maji, system ya moto, system ya PA, public system, lakini pia system ya mzigo. Kwa hiyo sehemu kubwa ya jengo hili ilikuwa ni kuweka system za jengo, na system hizi sehemu kubwa zinatoka nje ya nchi. Kwa hiyo utaona ucheleweshaji huo umesababishwa na kutokana na vitu hivi vyote vinatoka nje ya nchi. Sasa hivi tuko katika hatua nzuri kama ulivyoliona, tuko 96% toka tumeanza msingi wa jengo hili. Historia ya jengo nafikiri alifahamu Mheshimiwa Waziri, ilianza hapo katikati ikafika likakwama, baadaye serikali ikaamua kuweka leta mtu mwingine kwa ajili ya kukamilisha maeneo ambayo yalikuwa yamebaki. Kwa hiyo tunasema 96% ina maana kuanzia msingi mpaka hapo tulipofika sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na imani kwamba baada ya muda mfupi ujao tutakamilisha jengo hili. Mkandarasi wa jengo hili anaitwa CGC, yani China Geo Contractors Corporation, na msimamizi anaitwa Unitec, ile pale consultant wetu kutoka Jordan. Jengo hili thamani yake ni shilingi, kukamilisha ni shilingi bilioni 14.11. Sasa hivi hatua tuliofikia ni 96% toka tumeanza msingi. Kama ulivyoona sehemu kubwa sana ya vitu vilivyohitajika hapa vimeshafika hapa. Tumeona fire system imeshawekwa, steel system imeshawekwa, PA system imeshawekwa. Kinachosubiriwa sasa hivi ni baggage system ambayo mkandarasi ameiagiza kama nilivyosema nje ya nchi na iko njiani kuja. Kwa hiyo malengo yetu ni kwamba mwezi huu tarehe 26 mkandarasi amalize kazi. Na kutokana na sababu mbalimbali za kiufundi na hasa sasa kwa mizigo mingi inatoka nje ya nchi, mkandarasi ameomba basi kiwezekana ongezee mwezi mmoja ili akamilishe kabisa jengo hili atukabidhi 100%. Kwa hiyo na imani kwamba kwa muda uliobaki na jinsi ulivyoona hili jengo litakamilika ndani ya muda lianze kutumika. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Tanzania ongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ametuona kwa jicho la pekee, kwa sababu jengo hili kuwa hapa katika mkoa wa Mbeya tutasaidia sana uchumi wa mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kwa ujumla, lakini pia nchi za jirani. Kama unavyofahamu Mbeya uwanja huu unahudumia nchi za jirani kama Zambia, Kongo na nchi zote za ukanda wa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo tuna imani kupelekwa uwanja huu kutasaidia sana na kuchochea sana uchumi wa mkoa wa Mbeya, na Mbeya kwa kweli itaonekana kwamba uchumi wake uko katika hali ya kuridhisha sana. Mheshimiwa Waziri, jengo hili pia, pamoja na jengo hili, mradi ulihusisha pia ujenzi wa uwanja, lakini pia na kuweka taa uwanjani. Tutaenda kuona baadaye. Kwa sehemu ya uwanja tumeshakamilisha jumla uwanja huu running way yake ni kilomita 3.33, kwamba ndege aina yoyote inatua katika uwanja huu bila mashaka yoyote. Hiyo ni Airbus, aina yoyote ya ndege inaweza ikatua hapa kwa kilomita 3.3. Ni uwanja mkubwa sana, na wote uko safi, wote una lami, hamna tatizo yoyote kuhusu uwanja. Lakini pia tumeweka taa ndani ya kilomita 3.3, tumeweka taa zote. Kwa hiyo ndege zinaweza kutua wakati wa usiku na mchana, na kwa sasa hivi ndege zinatua hata kipindi cha usiku zinatua bila shida yoyote. Na kuangalia kwamba kuna tatizo la uwanja la umeme, tumeweka jenereta kubwa sana ya kilovolt 1000. Kwa hiyo kwamba chochote hata umeme kitokea, tatizo gani kitokea, basi uwanja utaenda kufanya kazi na taa zinaenda kufanya kazi bila shida yoyote.